Maombi ni njia moja ya kuenda mahali Mungu yuko, na pia ni njia moja ya kukaa na Mungu pamoja naye. Bwana asifiwe. Now, environment hiyo ambayo Mkristo na Mungu anakaa pamoja ina produce automatically peace. Ndio maana maandiko yanasema nayo amani and the peace of God ambayo inapita kuelewa kwa mwanadamu itatawala mioyo yenu na akili zenu katika Kristo. So this is the blessing number one that we receive when we become people of prayer. The blessing number one of a prayer man, prayer woman, is peace. Not money, not property, no. The first blessing, gift you receive from God is what? Gift you receive from God is what? Peace. Am I talking to you? Bwana asifiwe. Because Mungu ametuangalia akaona kila mtu anakimbia. Hata saa hii tumekaa hapo, usifikiri ni watu wote wanasikiza message. Wengine wana hofu ndani ya mioyo yao. Itakuwa aje? Kesho itakuwa aje? What will happen nikitoka hapa? Labda anangojewa pale nje. Ama kuna message iko kwa simu na hajui atajibu namna gani. Anxious, you don't know what to do. Let me tell you, some of this problem can be solved if you go to your knees and talk to your father. If you go to your knees and talk to your father, first blessing you receive is a peace of heart. Let me tell you, amani ya moyo ni baraka kubwa sana kuliko mali ionekanao na macho. Bwana asifiwe. Lakini hawana nini? Hawana amani. That's why Yesu unasikia akisema, amani ninayowapatia si kama vile dunia inawapatia. Bwana asifiwe. Because unaweza kuwa umezaliwa kwa family ambayo iko na watu viongozi, maybe wa society, community, serikali. Lakini kuzaliwa kwa ile boma ikawa hata hakuna amani. Bwana asifiwe. Lakini aliye karibu na Kristo Yesu, uhusiano wake na Mungu automatically una produce amani. Glory to Jesus Christ. Bwana asifiwe. That is why lazima tuwe watu wa maombi. Na si maombi ya kuomba tu, lakini maombi ya imani. Mtu anayeomba kwa imani ni mtu ambaye anaomba akijua nikiwa nawe.
Nikiwa nawe sijachelewa.
Anaomba na ataingia kwa realms ya prayer kwa sababu ako na understanding ya kwamba nikienda mahali kuna Mungu mambo yatakuwa. Na hiyo information ametoa wapi? Kwa neno. Hiyo ndio inaitangwa maombi ya imani. Prayer of faith must come from the word of God. So moyo ambao unasema nikifika kwa Mungu mambo yatakuwa sawa, na hiyo information ametoa wapi? Kwa neno.